Na huduma katika hospitali ya Mbagathi hapa Nairobi huenda zikatatizika kabisa kutokana na mzigo mkubwa wa madeni.
Hospitali hii inadaiwa takriban shilingi milioni 200 na wasambazaji bidhaa waliweza kufanya kazi na iliyokuwa huduma ya usimamizi wa jiji la NMS pamoja na huduma za Linda Mama chini ya NHIF.
Na Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Katika hospitali ya Mbagathi hapa Nairobi, wagonjwa wanaoendelea kutibiwa na wale waliopona wako kwenye wodi hapa.
Daktari anasema unaenda nyumbani, kwa nini hujaenda huko?
Usimamizi wa hospitali unatueleza kuwa wagonjwa hawa wanapendelea kusalia hospitali kuliko kwenda nyumbani kwa sababu ya hali ngumu ya kiuchumi.
The discharges still in the ward, we call them discharge ins, are 40. Are 40. Total inpatient for the last 24 hours up to now, 457.
What does it say about the state of the nation and the state of the economy? When somebody has been treated, he has been discharged, but he would rather stay in hospital than go home. Because they are saying the situation at home is worse than at Mbagathi Hospital. At least here, they are guaranteed that the doctor here will give them a meal. Nyumbani ni kubaya.
Mzigo wa kuwaweka wagonjwa kama hawa hapa ni mzito kwa hospitali ambayo tayari ina changamoto kubwa ya madeni. Hospitali hii inadaiwa na wasambazaji bidhaa zaidi ya shilingi milioni 100. Madeni ya tangu wakati wa uongozi wa NMS.
We also want to say that it is a heavy burden on our facilities here to have that debt on our books, yet they were incurred by an entity that has now been declared defunct. And the people who are responsible for that, again, are the people at State House. So we want them to facilitate these hospitals to be able to pay all those debts out.
Madeni ya NMS si yale tu yanayodaiwa hospitali hii. Kuna shilingi milioni 80 ambazo hospitali hii inazidai kutoka hazina ya NHIF chini ya mradi wa Linda Mama.
We want to also urge that NHIF needs to release this money so that we can continue some of the programs we are going on, what we are doing here.
Hospitali hii yenye uwezo wa kuwalaza wagonjwa 452 kwa sasa, ikiwahudumia wagonjwa zaidi kila siku. Mpango wa kupanua hospitali hii ambao ungetoa uwezo wa kuwahudumia wagonjwa zaidi umekwama, hospitali hii ikishindwa kuwalipa wakandarasi kukamilisha kazi hii.
And what makes it worse, if you speak to the administration, you will be told that we have exceeded the bed capacity right now at Mbagathi Hospital, and people are having to share beds in some of those wards. If this facility was completed, it would ease some of the pressure on the facility itself.
Serikali ya kaunti ya Nairobi ambayo sasa inaendesha shughuli za hospitali inakiri kuwepo kwa changamoto kwa taasisi hii ikiwemo hata kuchelewa kwa mishahara ya wafanyikazi. Katibu wa kaunti ya Nairobi Patrick Analo akizungumza na runinga ya Citizen amekiri kuwa madeni yapo na kuwa yanafanyiwa ukaguzi na ofisi ya rais kabla ya hatua kuchukuliwa. Kaunti pia ikisema iko mbioni kuwalipa wafanyikazi wa Mbagathi mishahara yao ya mwezi wa Januari. Brenda Wanga, runinga ya Citizen.